Bwana, karibu sana kwa ambao umesubscribe kwenye hii YouTube channel yetu. Tunawakaribisha tena, tumewaletea kitu kingine kizuri hiki hapa mbele yenu tena leo. Tunawakaribisha sana jamani kwa ambao umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, mtaendelea kufurahia vitu vizuri kama hivi hapa. Leo tumewaletea jengo hapa, ina vyumba viwili, moja self na single moja, na sitting na public toilet na ina jiko. Hili jengo linatumia jumla ya tofali za block 1800 na tofali za kuchoma 5000. Pia inatumia bati 60. Hili jengo pia linaweza kutumia mbao 50. Pia hili jengo lina jumla ya square mita 94.7. Kwa hiyo hili jengo tunategemea linaweza likakaa kwenye eneo dogo kabisa kuanzia square mita 225 kwa kufuata sheria zile za mipango miji kabisa. Yaani hapa tunakuwa tumefuata sheria za mipango miji. Kwa hiyo popote unaweza ukaijenga hii nyumba. Kwa hiyo tumechoka kuzingatia hayo mazingatio. Pia uzuri wa hili jengo ni kwenye bati zake. Bati 60 tunategemea hapo mafundi hata watie mbwembwe gani wakatekate vipi bati, tunategemea lazima zitabaki tu. Kwa hiyo sisi tumetimiza jukumu letu la kukukumbusha wewe na kukuletea kitu kizuri. Tumekuletea hiki hapa. Hii hapa ni nyumba ya kuanzia maisha. Unaweza kuanzia maisha hii nyumba kama unavyoiona hapa. Nyumba ina vyumba viwili, ina jiko na ina sebule na ina public toilet. Kwa hiyo ni nyumba ambayo imekamilika kwa kila kitu. Kwa hiyo ni nyumba ya kuanzia maisha. Kwa wale ambao wanasema mimi natafuta ka nyumba kwa kuanzia maisha, sasa tumekuletea leo haka hapa. Unaona picha zake hapo kama unavyoziona hapo, na bati mkao wako wa bati umeziona kwa nyuma pale picha ilipita. Kwa hiyo tumekuletea hii hapa. Jaribu na hii hapa tuone kama na penyewe utasema tumekuletea jengo kubwa sana, lakini hii hapa tumekuletea ni ndogo ya kuanzia maisha. Kwa hiyo karibuni sana, hakikisha tu una subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe unapata video kama hizi mara kwa mara, na tutazidi kuweka na tutaweka na zaidi na zaidi, tuendelee kufurahia wote. Kwa unaweza ukaendelea kuangalia picha hizi hapo, zinaendelea kutembea hapo, furahie picha na mengine tunaweza tukaongea kwenye simu namba hii hapo unaiona hapa chini. Unaweza ukanipigia au ukanitumia message kwa WhatsApp, then nitakujibu, na kwa maswali yako utakayouliza naweza nikakujibu na nitakupa mwongozo wote ambao unahusu ramani husika ambao.